Na mpenzi mtazamaji wa Mwana Weka TV, karibu kwa mara nyingine tena, tuko katika mjengo wako ambao unakuwa unaupenda, mjengo ambao una heshima zake, mjengo ambao unaendelea kutembelea kabisa vipaji. Na leo bwana, tuko kwenye Today Now katika mjengo wa Mwana Wekaya TV kwa mara nyingine tena katika kukuletea chombo kipya ambacho kitakwenda kutoa wewe ufahamu dhidi ya career ya muziki inayoendelea hapa mjini Uvira. Kila siku kiniona, ukiona hii sura hapa, basi si mwingine ni aka Eric Nelson the Professor ambaye niko mjengoni wa Mwana Wekaya. Ila tu kitu cha kukuomba ufanye, usikose kabisa kufuatilia huu mzigo hapa na kufuatilia channel yetu ya Mwana Wekaya TV, kusubscribe, lakini pia kucomment na kushare kwa washikaji wengine wapate kupata hii habari, lakini pia usisahau kugusa kile kibutton cha kengele uwe wa kwanza kabisa kupata notification zetu kila tunapoachia kitu. Eh bwana, leo ni siku moja mzuri sana ambayo tumeamua kabisa kuingia katika mjengo huu hapa dhidi kuletea mambo makubwa sana ambayo yanashangaza Uvira. Na moja kati ya mambo yanashangaza Uvira ni hasa pale ambapo wasanii wanapokuwa wanafanya vitu vikubwa sana wanaendelea kukaa kimya, lakini sisi tunaenda tunafukua makaburi na kuweza kupata baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri sana na sio wengine bwana. Niliweza kupokea mkali ambaye anaitwa John Peter, moja kati ya watu wakali sana ambao tuko na bwana John Peter. Karibu sana mwamba.
Asante sana, karibu, nimekaribia.
Umekaribia eh?
Yeah.
Kwa mara ya ngapi labda uliwahi kufikiria kufika kwenye Mwana Weka TV?
Hii ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Unahisi kitu gani kilichokufanya uwe hapa?
Sijajua lakini.
Ngoja sasa nikwambie. Kilichomfanya huyu jamaa awe hapa ni kwa sababu ana kipaji kikubwa. Yaani ni mwimbaji mzuri, yaani ukimuona bana sijui kama ni mtofautishe na nani. Bwana John Peter, karibu sana.
Asante kabisa, nimekaribia.
Mjengo wetu wa Mwana Wekaya unaendelea kupokea watu wakubwa na watu ambao wana vipaji.
Asante.
Na leo tukaona bwana sio fresh tukae kimya tushindwe kukaribisha au tushindwe kujua baadhi ya mambo yako, lakini baada ya kuangalia angalia tukaona una mambo mengi ya kufanya, alafu tuna mambo mengi ya kuzungumza kwa ajili yako, tukaona lazima tukuweke hapa katika mjengo huu hapa. Naam, tukianza kwa jambo la kwanza, John Peter ni nani?
John Peter ni mimi hapa.
Ni wewe.
Yeah.
Okay, kwa mara nyingine tena tunapenda tujue John Peter ni nani katika mji wetu wa Uvira kwa sasa.
John Peter ni mizi, ni kama naweza nikasema aje. John Peter ni artist.
Ni artist, mwana artist,
Yeah. Mwanamuziki wa Uva, yani mtoto wa Uva.
mwanamuziki wa Uva.
Yeah.
Kitu gani ambacho kiliweza kukupelekea au uliweza kujisikia vipi ukaamua kuingia katika career ya music, sasa hivi unakuwa mwanamuziki wa Uvira?
Hiyo ni swali nzuri, ila kwenye music ni kitu ambacho mimi huwaga nilikuwa nakitegemea toka zamani sana.
Ndio?
Na ndio maana haikuwa vigumu mimi kuingia kwenye kazi ya muziki.
Ndio? Okay.
Na nilikuwa naipendeleaga sana, unaona?
Okay.
Na ndio maana
Naam. Naam. Na baada ya hapo kitu gani ambacho unaona kilikuvutia kwa sana mpaka ukaamua kuingia baada ya kuwa kwanza na huo mvuto, lakini kuna kitu ambacho lazima kilikuwa kilikuvutia ukaamua kuingia kwenye katika career ya music?
muziki ulinivutia vitu vingi sana.
Ndio?
Unaona muziki inaweza kufanya mtu anakuwa juu sana.
Okay.
Ndio kitu cha kwanza yake. Na mapungufu ya nyumbani, wasanii ni wengi na mimi nikajikuta nategemea tu niingie katika game.
Yeah. Kabla wewe hujawa msanii, ulikuwa unamfurahia msanii nani hapa Uvira?
Siwezi kuzungumza wewe, nilikuwa mfurahia Gaspar Gangster.
Gaspar Gangster.
Yeah.
Lakini hapa kuna tofauti kidogo. Ulikuwa unamfurahia Gaspar, aliyakuwa Gaspar ni mwana hip hop. Wewe unafanya R&B. Hapo kuna nini hapo? Tuambie, maanake wa R&B anamfurahia wa hip hop. Lakini baada naye kuja kuwa msanii anaanza imba R&B.
Hiyo ni swali nzuri. Tukija kuchunguza nyuma hapa, wasanii wengi wanafaa R&B, wanatokea kwenye hip hop.
Okay.
Mimi nyuma hapa nilikuwa nafanya hip hop.
Ndio.
Sio kama nilikaza sana, lakini nilikuwa nafanya hip hop.
Okay. Okay.
Nikakuja kuona lazima nihamie kwenye R&B, sababu R&B inazogeza msanii faster faster kuliko hip hop.
Okay. Na kwa muda toka kipindi ambacho Gaspar Gangster anaanza imba, labda unaweza kuwa na kumbukumbu fresh, ulianza kumjua wakati gani na ukaingia kwenye muziki wakati gani wewe?
Hapo siwezi kukumbuka. Ila nakumbuka mimi naye tulitaka kufanya ngoma lakini hatukuifanya tena.
Okay. Okay.
Muziki wangu wa kwanza ingekuwa ni mimi na Gaspar.
Okay.
Tunaenea.
Na ulianza kuingia katika huu mzigo wa kuwa mwanamuziki kwa mji wa Uvira ilikuwa wakati gani, mwaka gani labda?
Kama sijasahau hapa inaweza kuwa 2009, 2019, 19, 19, 20, 19, 20.
Mwaka 2019. Eh? Na kwa miaka yote hiyo ulikuwa bado hawajua msanii, lakini ulikuwa shabiki wake Gaspar Gangster.
2019
Kwa kuanzia mwaka 18, 17 kushuka huko.
kushuka. Nilikuwa naandika tu lakini kwa sijawahi kuingia kwenye studio.
Okay. Na kabla hujawa msanii au hujafikiria kuwa msanii, kwa maisha mengine huku nyuma ulikuwa unajihusisha na kazi gani?
Na kuchapa, kuchora, yani kuchapa.
Kuchora. Okay. Safi sana bwana. Ngoja tuingie moja kwa moja kwenye in deep ya kazi zako za music. Tunajua sasa hivi wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hasa katika career ya music na unaendelea kuwa na wafuasi wengi ambao wanakufuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia unafanya ma interview kwenye baadhi ya maradio ikiwa Nguvu za Uvira pale umefanya pale ukafanya kwenye Night Kali. Na inavyosemekana ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Okay? Na kwa haya yote ambayo unaendelea huko unayafanya, kwa upande wako labda unahisi kwamba mziki wako unaenda wapi?
Muziki wangu hauwezi ukaishia hapa hapa.
Okay.
Nahisi unachezea hata nje ya nchi.
Okay. Na
Sitegemei kama muziki wangu utabaki hapa hapa.
okay.
Nahisi kama muziki wangu unaishi hata state kule.
Unataka kufika kwa kina Chris Brown.
Yeah.
Asante sana. Ila karibu kwanza, kalanga iko hapa, nitaimaliza.
Niko natumia.
Nitaimaliza. Oh, mimi sinaga mambo ya nani, mimi sinaga mbambamba ujue.
Appetite, appetite.
Appetite. Eh? Sasa bwana, kwa baada ya hapo labda tukizungumza katika maisha yako ya kawaida nyumbani, wangapi ambao waliweza kukushawishi uingie katika sekta ya mziki na wangapi ambao waliweza kukupinga kukwambia dogo, achana na mziki? Kama unavyojua tena, mtu anapokuwa msanii mara nyingi watu wanakuwa wanampinga na kumuona kama mvuta bangi, kama mweu fulani. Labda kwenye familia yako watu wangapi ambao waliweza kukusukuma ukaingia kwenye music na wangapi ambao waliweza kukukatisha wakasema achana na mziki?
Kabla sijajibia hapa, siwezi nikakumbuka eti kuna mtu ameshawahi kuniambia eti niache muziki.
Ndio? Ndio.
Kwenye familia, baba yangu mdogo kwanza, yeye mwenyewe alikuwa ananipiga piga up sana.
Okay. Okay.
Hata na brother wangu, hata na masista wananipiga piga up, bwana, hata kama muziki wa nyumbani ungali chini, ufanye kazi ila malipo itakuja nyuma, sio kwa fast, itakuja tu nyuma sana.
Ndio. Okay.
Unaona?
Okay.
Hiyo ni kama kunivunja au moyo kwa kunivunja, kuniambia kama muziki wa Uvira hautafika mbali.
Okay.
Njoo kunivunja tu moyo ambao watu wakawa kiniambia.
Ulikuwa unafanya kitu lakini wakakwambia bwana fanya, lakini ujue muziki hautaenda popote.
Fanya. Wanaambia fanya. Labda ufanye muziki utoke wa nyingine sehemu.
Okay.
Lakini kufanyia muziki wa hapa hautaenda mbali na hutasikilikanaka, unaona?
Yeah.
Lakini kwa sasa najiona niko fresh tu.
Okay. Na kwa hao wote, labda unaweza kuwa mtoto wangapi kwenye familia yako?
Mimi mtoto wa 5.
Mtoto wa tano. Kwa watoto wangapi?
Kwa watoto wangapi? Wa 8.
Watoto 8, mtoto wa tano. Baba kweli mwendo unao. Huu mwendo unao kabisa. Au sio? Bwana, mimi kusema kweli nimefurahi sana kukupokea na nilikuwa napenda nijue story nyingi kuhusiana na wewe kwa sababu unajua wanasemaga siku zote mtu mzuri au mtu anafanya vizuri lazima atafutwe.
Asante sana.
Umeona, unaweza ukatokea labda kuna msanii ambaye anaweza akasema bwana nani anafanya vizuri, tutasema Peter ndo anafanya vizuri.
Asante kabisa.
Umeona? Na baada ya hapo familia yako kuwa na kupinga, wewe uliamua kuchukua maamuzi gani? Je, ulifuata wale ambao ulikuwa unajisikiaje pindi wanapokuambia wewe fanya lakini tu muziki hauendi popote?
Nilikuwa najisikia ni kama tu kama nikukumbusha tu, ila walikuwa wananiambia muziki wa Uvira hautakupeleka fasi, lakini walikuwa wanachangia kwenye kunilipia studio, kwenye kufanya ma location ya video, walikuwa wanachangia pia.
Ndio?
Ndio maana haikunivunja nguvu.
Ndio. Okay.
Unaona mtu anaweza kukataza hiyo ni usikule hii sumu, na yeye tena pia anakusaidia kuitengeneza.
Anaimeza hiyo. Anakumeza
Unaona ile sio sumu, yani ile ni kama kukufundisha vitu fulani hivi.
anakuonesha, anakuambia
Anakuonesha yani jua kutoboa, unaweza kacheza tai ngambo unacheza.
kuna changamoto lazima zitakufikia. Okay?
Ile ilikuwa kama shauri tu.
Na baada ya hapo kwa muda wote kuanzia mwaka 2020 au mwaka 2019, 2020, sasa hivi mpaka tuko kwenye 2024, mwaka 2024, labda unaweza kuwa umesha realize ngoma ngapi?
Inaweza kuwa hata ngoma 18 ou 17 kama sijachanganyikiwa hapo. 18, 16, 17, 18 hapo.
Nyimbo 18 au hauna kumbukumbu fresh?
Najua ni 15, 16, 17 hadi ku 18 hapo.
Okay, ndio nyimbo ambayo tayari umeshafanya. Na kwa nyimbo zote hizo labda kuna video ngapi?
5.
Kuna video 5.
5.
Ama kweli wewe mwamba bwana. Wewe mwamba yani kwa hili mimi nakukubali sana.
Thanks kabisa.
Kwa nyimbo 18 na video 5. Na hizo video ni za miaka hii hapa ambayo tumeacha au kwa miaka hii miwili ambayo mwaka 2023, 24 au 22?
Ni kuchanga kwa kuanzia ku 2019 20 hadi mpaka sasa.
Ndio. Okay. Kwenye favorite yako ya maisha au kwenye private ya maisha yako, labda katika swala la shule, unaweza kuwa umefikia kiwango gani cha shule?
Mimi nimepata diploma.
Uko umepata diploma.
Yeah.
Okay.
Ndio nimeishiaga hapo hapo.
Na baada ya kupata diploma, labda diploma yako ulifikiria nini huku ukiwa na kitu kimoja cha mziki lakini pia una diploma? Kwa sababu kama wazazi wanavyotuambia, wazazi wanatuambia kwamba mtu akisoma ndo afunguo za maisha. Kwa hiyo unapata funguo ya maisha. Kwa hapo ulipo una funguo ya maisha. Lakini pia una mziki. Na bado ulipata diploma. Vipi haya mambo mawili uliyaweza kuyabeba vipi? Kama akasema masomo ndo funguo ya maisha lakini pia una mziki wako, ipi ambayo unaona ndo funguo ya maisha hapo kwa upande wako?
Kwa gisi nishapata diploma, kwa hivyo sasa nategemea sasa maisha mengine.
Okay. Okay.
Maisha mimi nimechagua ni kuimba, ni muziki.
Okay.
Unaona vitu viwili kuweza ni kutumia akili tu.
Safi. Okay.
Unajua hii muda napasha kuipatia hiki na hii muda naipatia ingine kitu.
Ndio. Okay.
Ukikuwa na akili ya kutumia kuweza vitu viwili, hakuna kitu kitakushinda.
Ndio. Okay. Tunakuja sasa kwa miaka hii. Baada ya hapo tunakuja sasa kwa miaka hii. Kuna ngoma ambayo sasa hivi ni habari ya mjini inaitwa Sawa. Ngoma hiyo ni ngoma kali kabisa. Ila ningetaka nikumbushe mashabiki wale ambao wanaikumbuka hii ngoma inaitwa Sawa. Kama una kumbukumbu fresh, ila mimi hata sikumbuki kama inaimbwaje, ila niko na mwenye nyimbo hapo. Unaweza ukatupitia kapela kadogo tu, lakini sio kadogo, yani nataka dakika kama dakika 6 hivi.
Sio kesi.
Sawa, tupatie basi kule. Oya mwanangu, kapela hii hapa ya Sawa, fuatilie.
Masheri you, wewe ndo unanifanya mimi na furahi furahi, my baby boo, nisipokona mimi siko sawa sawa, akili yangu wewe ndo unaichanganya mpaka mimi nakosa cha kufanya, najiita baba nota kuwa mama mama, aha.
Mama
Kama ni makosa niambie, lipi nimefanya nitambue, ili kesho mimi nisirudie.
die bue die
Mapema moyo wangu umeshanata kwako, oh mamio, na sio vema kuniacha kwenda mbali, nitabaki na nani? Sawa sawa, maneno nayosema kubaki nitukana. Sawa sawa sawa, maneno nayosema kubaki nitukana.
sawa.
Sawa. Unasema aje hapo?
Unajua bwana, unajua kile ukimba kaka muziki bwana, mkumbukaga yani mama watoto bwana. Ni hatari sana hii. Hii inaitwa weka mbali na watoto. Hii ngoma yako nimekubali sana, the way vile ulivyo mashairi yalivyokaa, lakini pia the way ulivyoimba some dialogues na star ambazo umeziweka mule, lakini pia kuna baadhi ya style ambazo umezimbia mule.
Thanks sana.
Mimi kivyangu zimenigusa. Turudi sasa kwenye uandishi. Hii nyimbo nani kakuandikia?
Hiyo ni kawaida, mimi mwenyewe.
Kama ni makosa niambie,
Niambie lipi nimefanya nisambue, ili kesho mimi nisirudie.
mbue sirudie. Hii ni kali sana mwanangu. Umesikia? Hii inaitwa Weka Mbali na Watoto, ambayo tuko na John Peter ambaye bwana umesikiliza ngoma yake hapa. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi, lakini pia video tayari ipo. Kama unapenda kuifuatilia mtafute tu mwamba kwenye mtandao. Unaitwa nani vile kwenye mtandao?
John Peter.
Anaitwa John Peter, au sio bwana? Kwa hiyo John Peter ambaye alikupatia hizi idea za kutengeneza nyimbo, sijui kama ni kumsifia demu wako au ni deception au vipi, au ulihisi demu wako alikukosea ndio maana nyimbo ina muonekano gani au nyimbo ina maana gani?
Unaona si waandishi, kuna nafasi unajikutaka tunaandika nyimbo kitu ambacho hakijatokea hata tunakitia tu, kinaweza kitokea mwingine ama mimi Ile nyimbo itakuwa kama inanikumbusha, hivi vitu kumbe vinakuaga, hivi na hivi, unaona.
Ndio. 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 Okay.
Sio kama niliimbia kwa mimi, niliimbia ila niliimba kwa wote tu.
Safi sana. Au labda yamekutokea wewe. Okay.
Kuna itakuja kumgusa, atakumbuka, ndio hiyo sasa. Sawa, amenifikia hapo.
Safi sana. Okay. Na wakati ulikuwa unaandika hiyo nyimbo, labda ulichukua muda gani ulikuwa unaiandika nyimbo ya Sawa?
Sawa. Nichukua hata saa moja hivi.
Saa moja na ukakamilisha nyimbo yote.
Chukua hata saa moja, saa moja au saa moja na nusu, saa moja.
Okay. Na baada ya kumaliza kuiandika ulichukua labda muda gani mpaka kwenda kuingia na studio na kuitoa?
Hapo sasa ndio kuchukua hata mwezi hivi nikiwaza.
Mwezi mzima. Tatizo ilikuwa nini? Changamoto zipi zilikukuta mpaka ukashindwa kwenda kuitoa kwa muda ule ambao?
Makazi ziko mingi.
Okay.
Unaona?
Na ulienda kuifanyia wapi?
Kwa nifanyia kwa Chidi, Mama Record.
Mama Record. Ni studio inafanya vizuri nayo.
Kabisa.
Okay. Sawa. Tumeshasikiliza kuhusu audio. Tuende basi kwenye video. Video ni kali, tumeona ma location, kuna madada fulani ambao dada fulani ambaye anaonekana anacheza kwenye video, lakini kuna baadhi ya location kama porini porini hivi, lakini pia mko sehemu kama ni mgawani ambako labda mlikuwa mnapata kinywaji. Tuambie zile location ni za wapi? Za hapa hapa Uvira au umeshutia wapi video?
Ile location ni Abuja ile.
Burundi.
Burundi.
Okay, na alifanya ile video ni nani?
Graphic ema.
Graphic.
Graphic.
Graphic. Baba wewe ni mkorofi sana. Inakuwaje ni kufanya na watu wa Burundi aliyakuwa tuna watu ambao wanafanya vizuri hapa. Tuna wakina GBM, tuna K4 kama K4 sijui KTK.
Swali nzuri. KTK.
Vipi baba ukaamua kuingia kule?
Graphic ni mtoto wa nyumbani.
Lakini yuko Burundi baba.
Ile anaishi Burundi, alikuwa anasomea Burundi. Ila ndo akafanya jihusisha na makazi ya kushuti, lakini ni mtoto wa hapa nyumbani.
Ndio. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaenda kutoa ile video kule?
Unaona ma connection, yeye ameniambia eti amefurahia ngoma. Na mimi nikaona siwezi kumuima. Unaona, ni mtu ambaye ananisupport sana.
Ndio.
Maki yani mtu namkubali, sijui naweza nikasema kwa aje.
Okay.
Yeye mwenyewe ananipatia support ya true sana.
Ndio.
Unaona, hakuna gisi ni muhimu kazi.
Okay. Na
Ndio kisa kya kunitosha hapo kunifanyia Burundi.
ukaenda ifanyia Burundi. Labda kule mwanamke ambaye ulienda kama yeye ndo alikusupport for free, akashoot ile video kwa bure. Labda kwa yule mwanamke yeye ndo ametafuta ama wewe ndo ulitafuta na wanawake au ulitoa wanawake huko?
Yeye kila kitu yeye amehusika na kila kitu.
Wanawake, location, labda hoteli, kula, vyote ndo amehusika navyo.
Kila kitu ni
Ama kweli hiyo bwana ilikuwa bonge la safari. Ilikuwa bonge la safari kabisa. Na baada ya kutoa hiyo video, labda yeye kwa upande wake na kwa upande wako tukizungumza wewe, video umeionaje kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi nimeshukuru, nimeona ni kama kawaida tu, ila napasha kuuliza ndio kwa upande wako wewe.
Ndio. Bwana, mimi kwa upande wangu video iko kali sana. Mimi nimeona video iko poa, nimeona kabisa video inang'aa, iko fresh kabisa. Ya, na sidhani kama inaweza kuwa na kipingamizi kwa ile video.
Thanks sana.
Okay, lakini pia naona inatembea sana kwenye mtandao wa YouTube, naona inafuatiliwa sana. Ulifanya nini mpaka mambo yako yanafuatiliwa sana?
Ni Mungu tu. Kabla ya yote kuwa na sali.
Okay. Na kwa miaka yote hiyo ambayo umeanza mziki mpaka sasa hivi una ngoma yako ya Sawa, kuna unapita kwenye vipindi vya maredio ama vipi? Na moja kati ya maredio ambayo umeshawahi kuzitembelea ni redio gani?
Nishawahi kutembelea Messager du Peuple,
Okay.
Radio Uvira, Radio Nguvu za Uvira, hizo tatu tu.
Okay. Okay. Safi sana. Tuingie basi kwenye maisha yako ili tumalize mpango wetu au kikao chetu hiki hapa. Tukienda sasa kwako, tumeshasikia maisha yako ya msanii, ngoma yako inaitwa Sawa. Labda kwenye maisha yako unachopenda sana. Nini ambacho unapendaga sana kwenye maisha?
Kwenye maisha napendaga kazi tu.
Kazi. Na kwenye mfuko wako unapendaga kutembea na kiasi gani cha pesa?
Hapo kwenye pesa nadhani nikadanganya. Kenye ile kenye Mungu amenipa na ndio natembeaga nacho.
Kile ambacho unasema bwana mimi sipendagi nikose, yani hii yani hiki kiasi siwezi penda nikose kwenye mfuko wangu.
Siwezi nikasema hivyo.
Okay.
Kile kenye nitakuwa lakini sikosagi 5000, 10,000 mfuko.
Ndio.
Hiyo siwezi taka niikose hiyo.
Ndio. Na tusi gani ukitukana unafurahi?
Kitu sigani?
Ndio.
Vitusi ni vingi sana. Sijui hata kimoja.
Tusi gani ukitukana unafurahi? Yaani mtu akikutukana tusi, unafurahi.
Kitusi akinitukana. Ni vingi sana.
Tusi gani ukitukana unakasirika?
Hapo nashindwa hata ndajibu aje.
Tusi nimesema hivi, kuna tusi ambao unatukana unafurahi. Lakini sasa kuna tusi ambao unatukana unakasirika. Ni tusi gani? Mtu akikutukana ile tusi lazima ukasirike.
Akinitukania familia kwanza hapo.
Tusi gani mama?
Tusi nitamke. Sijui. Hata sijui hapo. Hapo ndio sijui.
Au Okay, sawa.
Hapo sijui kabisa.
Labda una mara ngapi unaingia kwenye chumba chako unakuta kuna miss call. Na mtu gani ambaye unaweza kuona akakupigia simu na muda ule ule unampigia, na mtu gani ukisikia hata ukiona hata miss call yake huwezi ukampigia na inapita hivyo?
Mtu gani akiniita kwenye simu napokea hapo hapo.
Kuna labda unaingia tu unakuta kuna miss call. Tutaingia deep kwenye simu yako, mara unakuta miss call. Mtu gani kwenye simu yako au kwenye watu ambao kwenye simu yako ukikuta miss call yake unampigia kwa muda ule ule, au ukikuta miss call yake na usimpigie kabisa?
Anaweza jibu moja hapo.
Ndio.
Nikikuta kwenye simu yangu appel manqué na direct hapo hapo inakuwa ni bye Santa.
Ndio. Okay.
Hapo hapo direct nakuwa
Yaani wewe au kwa ajili nachagua mtu wa kupigia simu awe nani, au ukikuta tu miss call pale pale unatwanga.
pale pale.
Na kwenye hali ya mapenzi unapendaga demu mrefu, mfupi, akiwa mwembamba, mnene, mfupi?
Hapo siwezi kujibu hapo. Hapo siwezi jibu.
Tunazungumza kuhusu mambo unayoyapenda. Kuhusu chakula unapenda sana kula chakula gani?
Chakula gani? Mimi nakulaga vyote tu.
Okay.
Vyote nakulaga.
Msanii gani unampenda hapa Uvira?
Hapo Uvira wote.
Sema mmoja.
Wote.
Sema mmoja bwana.
Mimi sasa. Mimi sasa.
Wewe utajipenda mwenyewe. Tafuta msanii utakayependa.
Hapa wote nawapendaga wote. Ukiniambia mmoja yani nitakuwa nachukia wote basi.
Ndio.
Napendaga wote.
Okay. Na labda kwa mademu zetu wa Uvira, demu yupi ambaye unaweza ukapenda ufanye naye collab ya pamoja?
Hapa Uvira. Esther Mami.
Esther Mami. Safi sana bwana. Bwana John Peter, labda naweza nikapenda uniambie kitu kwa mwaka huu, labda tusubirie kuhusu kuna Sawa, kuna ngoma zingine ambazo umefanya na kina Nova na ngoma kibao ambazo umezifanya. Labda kuna maandalizi ya show, lakini pia kuna maandalizi ya mavideo hizi ngoma zingine. Labda tusubirie nini ambacho sisi kama mashabiki zako tukisubirie kwa upande wako wewe?
Kwa hizi siku msubirieni clip tu kwanza.
Clip ya nyimbo gani?
Yaani itakuwa ni remix.
Ya remix.
Sawa remix.
Okay. Yaani ndio zawadi ambayo unatuandalia.
Ndio zawadi hiyo.
Vipi mambo ya show na mambo mengine tu?
Ya show. Muda bado.
Muda bado. Okay. Bwana Peter bwana, mimi nakushukuru sana kuweza kunitembelea hapa kwenye studio zetu, lakini pia tupo kwa ajili yako. Ila naweza penda kitu kimoja tu, share na mashikaji zako kule.
Thanks.
Share nao, waambie unachokitaka, kwa sababu tunataka mziki wetu wa Uvira uende mbele, na hauwezi ukaenda mbele bila nyinyi na bila wao. Kwa hiyo share na ndugu zako, mashabiki zako, watu wako wanaokukubali, maneno yoyote yale, ili waweze nini cha kukusaidia.
Okay, thanks sana. Watu wa Over Classic Boy, nitaka kuambia muziki wa Uvira sio mimi tu.
Ndio.
Ila muziki wa Uvira ni wa watu wote.
Ndio, waambie wale.
Nitaka kuambia hivi. Tuendelee na support wasanii wetu wa nyumbani, sio tu muziki, hata masinema, mechi, kila kitu. Kwa sababu Uvira tuna vipaji vingi sana, unaona? Ila watu wanapuziaga tu mpaka wa Burundi, Tanzania, sijui wapi, ila Uvira hapa tukikutana na malive hivi ni kukimbiana tu. Kwa tulikuwa tunatembeleana kwa makonde. Kama tunachezea hata mwana wikaya, unaona pale ni kuchezea fasi yote, unaona? Nataka support kila fasi, kila fasi. Unaona, ndo kitu changu mimi naweza sema na washabiki. Sisemi mnisupport mimi peke. Nataka wote, anaitwa musicien, journaliste, joueur na vinginevyo. Tuko tunasapotiana. Unaona? Ndio hiyo tu nitaka kuambia tu.
Bwana John Peter, asante sana.
Sijui. Asante pia.
Asante sana, na mimi nasema kabisa shukrani sana kwa muda wako, lakini pia unatuahidia mambo mengi sana ambayo utakwenda kuyafanya. Kwa hiyo umesema umefanya collaboration tu na wasanii, lakini hujatuambia kwamba ni wasanii gani kwa ngoma kwa remix ya Sawa.
Msubirie tu mtaona. Siwezi nikuwataja hapo.
Na tofauti na hiyo collab au collaboration ya hao wasanii, kuna collab nyingine ambayo unaweza kufanya na wasanii wengine?
Msubirie tu, kazi ziko nyingi sana.
We msiri sana. We ni msiri eh?
Matokeo mtayapata kwenye YouTube.
We ni msiri?
Hey.
Asante sana bwana, mpenzi mtazamaji. Bwana, nilikuwa na John Peter ambaye kama ulivyomuona amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kazi zake. Ni msanii ambaye anafanya vizuri katika career ya music, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanaipepesa bendera ya Uvira katika hiki kijahazi cha mziki wa Uvira, au sio bwana? Tumezungumza mambo mengi sana dhidi ya kazi zake, na ukizingatia na video kali ambayo inaitwa Sawa.
Sivyo kwenye mtandao wa YouTube. E bwana, huu mzigo huu hapa ni mzigo mmoja mkali sana. Usikose kabisa kutembelea channel yetu ya Mwana Weka TV na kufuatilia mambo mengine, hasa kazi zangu ambazo nakuwa nazitupa kila siku. Lakini nakukumbusha tu, kama uko mwana hip hop ambaye uko huko nje, unakaribishwa kwenye mjengo. Kuna betu ya hip hop ambayo kuna nuka jasho. Yoyote ambaye anajiona tuko kwenye uwezo wa hip hop anaweza kukaribisha, au Peter, ama vipi mzee? Unakaribishwa sana katika mjengo huu hapa. Mimi jina langu naitwa tu Eric Nelson, na kutakia tu wewe usikilivu mwema, lakini pia na utazamaji mzuri. Lakini tu kitu ambacho nakuomba tu, usikose kabisa kutembelea channel yetu ya Mwana Weka TV. Usikose kabisa kusubscribe, kushare na kucomment, lakini pia na kugusa kile kibatani cha kengele, ule mtu wa kwanza kabisa kupata notification zetu. E bwana, nakukubali sana, ni mwamba wako The Prophet Eric Nelson, nakutakia tu usikilivu mwema. Bye bye.